Jina langu ni JULIENNE Lusenge. Mimi ni mwongozi wa vikundi vinavyopigania haki ya wamama.
Julienne kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, mmoja wa washindi watano wa tuzo ya Umoja Mataifa ya haki za binadamu kwa mwaka huu wa 2023.
Kwa mwaka 2000 niliunda kikundi inayoitwa SOFEPADI. Hiyo kikundi inasaidia wamama waliobakwa, wamama wanaoshikwa na wanaoteswa wakati wa vita, na hata kutumikia amani, hata tuweze kujenga amani. Na inasaidia pia watoto waliozaliwa kutoka hiyo mambo ya ubakaji, hata waweze kupata namna ya kusoma na kuendelea. Tunafanya kazi nyingi kwa kuweza kupatanisha watu.
Kwa nini hasa alijikita kwenye utetezi wa haki za binadamu hususan wanawake?
Na hiyo kazi ya kupigania haki ya binadamu nilianza mapema na ningali msichana, kwa sababu niliona namna gani wengine wanateswa, namna gani wengine wamama hawana namna, hawapate nafasi ya kueleza mafikiri yao. Lakini mimi niliweza kubahatishwa, nilipata baba aliyetusaidia sana nyumbani, akitupatia huru wa kusema. Wakati sikubaliani naye, nilikuwa nikimwambia hapa sikubali, sherti tuweze tunazungumza na kuweza kuona nani ana haki, na hiyo alikuwa akiitika. Lakini watu wengi hawana hiyo bahati. Na hivi nilikomea ndani ya hiyo hali na hiyo environment, na ikanisaidia sana hata kwa masomo, pahali popote, hata nyumbani mwangu na mume wangu tunabishana, tunaleta mafikiri kila mtu na kisha tunaendelea.
Kazi ya uandishi wa habari ilimpatia fursa ya kujionea hali halisi ya wananchi kukosa mahitaji muhimu hasa wanawake.
Wakati nilikuwa nikiona hiyo hamu ya wamama waishi haki, hamu ya wamama kuishi amani, hamu ya wamama kujua namna gani ya kujisaidia, namna gani ya kupanga uzazi, nilisema sherti niweze kuunda kikundi ile nitakaoweza itanisaidia sasa kutumika kweli juu ya hiyo mambo. Na hivi nilianza kutumikia haki ya binadamu nikijiunga na wamama wengine. Tulianza kazi, tulikuwa wadogo, tulikuwa wanane. Kisha sasa tumekomea, tumekuwa wengi, watu karibu 24, na tunakuwa sasa na vijana wengi wanatumika nasi. Tunakuwa na watu karibu 100 wale wanatumika kazi katika hiyo kikundi ya SOFEPADI kwa kusaidia watu, na tunakuwa na maofisi fasi mbalimbali.
Hapo 24 amemaanisha 24. Sasa safari yake ya kumkomboa mwanamke haikuwa rahisi. Akiwa Bunia alikuanzisha SOFEPADI. Waasi,
Hawakufurahishwa na kazi tunaofanya kutetea haki ya binadamu, kutafuta justice kwa wale wanaoteswa na hiyo mambo ya vita, wanaokumbwa na mambo ya vita. Na walikuja kuattack nyumba yangu, walinitafuta kwa kuniua, na nilipitia magumu mengi sana. Na hata wakati nikakimbia, kwa sababu mimi natokea Beni, ni mzaliwa wa Beni, wa North Kivu, lakini wazazi waliishi huko na mimi pia niliishi huko, na watoto wangu wote niliwazaa huko Ituri. Sasa wakati wowote ilikuwa kukimbia, na Mungu akanisaidia. Mume wangu alinisaidia sana, kwa sababu alikuwa akinisupport, na watoto wananisupport, na mama wengine wananisupport, wamama wananisupport sana, na hata wa activist wengine wanaume, civil society wengi wananisupport. Na hiyo ilikuwa inanipa moyo hata nipate nguvu kwa kuendelea. Na nilipata pia support kwa rafiki kutoka nje, kwa sababu nilikuwa nimejuliwa kutoka nje. Walikuja wakanitumia pesa kwa kuweza kusaidia jamaa. Tuliacha kila kitu Bunia tukakimbia, tukafika Beni. Na kisha tena miaka 4 wakakuja tena Beni kunitafuta, na UN kanibeba kutoka huko kunileta hapa Bunia, hapa Kinshasa na jamaa yote.
mapito ni mengi kwa Juliana hadi
Wengi waliniambia, Julienne, uende Ulaya, uende wapi? Nasema siwezi kwenda Ulaya.
Mimi sherti nibaki kwa Kongo, niendeleshe kazi ya haki ya binadamu hapa kwa Kongo. Haki ya wamama na watoto sherti tuibadilishe.
Na vipi uendelevu wa SOFEPADI?
Hata leo naweza kufariki, sherti wengine waendeleshe. Kila mara nawaambia wenzangu, alanio yule ataharibu kazi mimi Julienne nisipokuwa pale, kwa sababu mmejua kazi, mmejua wa donors, nimewafundisha kila kitu na nyinyi mmenifundisha. Sasa sherti kila mtu ajisikie kama ni mimi hapa sasa nina responsibility kwa kuendelesha sehemu yangu. Sisi sote tuchange pamoja, kila mmoja akitenda sehemu yake, tuendelee.
Anapokea vipi tuzo hii ya Umoja wa Mataifa ya haki za binadamu?
Nimefurahi kwa sababu kweli nimesha kupata tuzo nyingi, lakini hiyo tuzo inayotoka kwa UN ni tuzo inaonesha kama ni dunia nzima imeona kazi na imekupa moyo kusema hauko peke yako, tunaona kazi umefanya na tunakushukuru. Hivi nilijisikia nilipata furaha. Nilipata furaha na kila mara ninasema sio tuzo langu peke yangu, ni tuzo kwa wamama wote ninaotumika nao, wa baba, wa vijana ninaotumika nao, lakini ni tuzo kwa wamama wa Kongomani wote, wale wanaopigania haki ya binadamu, wale wanaopigania amani. Hamu yangu ni kuona hiyo tuzo isaidie kurudisha kweli amani kwa Kongo. Kila mwanamke, kila msichana ajisikie huru na ajisikie safe pahali alipo.